Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batil wa anna alladhina amanu ittaba'u al-haqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amthalahum. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunako siri ya mafanikio yetu ya hapa duniani na akhera, kwenye maisha ya milele. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu, katika aya tulizozipitia za Suratu Muhammad, aya tatu za mwanzo, alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wale wanaokufuru na wakaizuia dini ya Allah, matendo yao yanapotea bure, hata walipa Allah. Walladhina amanu wa amilu salihati, na walioamini na kutenda mema, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, na wakayaamini maagizo yaliyoteremshwa kwa Muhammad, wa huwa alhaqu min rabbihim, na maagizo haya ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, hawa walioamini na kutenda, Allah atawasamehe makosa yao na atawatengenezea mambo yao yaende katika ufaulu na mafanikio duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, aya hizi mbili zinatuelimisha kwamba maisha yetu ya duniani ambapo tumechanganyika wazuri na mabaya, na wazuri na wabaya, na tunatenda mazuri na mabaya, ni maisha ya mtihani. Huenda mtu akaishi akafanya mabaya, lakini akajipa moyo kwa uzuri wa jina lake na sharafu ya eneo la kijiografia analoishi, akasema mimi ninaishi kwenye ardhi ya Waislamu, sisi tunaenda Kiislamu, kwa hiyo na madam mimi Muislamu nitaenda peponi. Kila mtu hujiona yeye ndo mzuri katika Uislamu wake, makosa huyaangalia kwa mwenziwe. Lakini aya hizi zinatuambia hata uwe na jina la Kiislamu, uishi kwenye ardhi ya Kiislamu, mwisho wa siku mtu huhesabiwa kwa alivyomalizia kwenye akida yake na matendo yake. Sasa aya zinatufunza kwamba kuna watu wanakufuru, bimaana mpango wa Allah wanaukataa.
Na hawaridhiki kukataa wao tu, wanatengeneza mazingira ya kuwazuia na wengine wanaotaka kuishi kwa mujibu wa mpango wa Allah. Kafaru wasaddu an sabilillah, wenyewe wanakataa, halafu na wale wanaotaka wanawazuia wasende kwenye hicho wanachokitaka. Kwa lugha ya Kiswahili safi, inawezekana mtu anapenda Uislamu na anapenda kuishi katika kufanya mema ya Uislamu, lakini kuna mtu mwingine au watu wengine wakaona tukiwakubalia hawa kuishi Kiislamu, sisi tutakuwa kwenye matatizo, sisi hatufanikiwi kwenye mambo yetu. Kwa hiyo sisi tumeukataa Uislamu kwa ajili ya mafanikio ya dunia yetu, na hawa nao hatutaki waishi katika Uislamu. Kwa hiyo kuishi mtu katika Uislamu inakuwa ni tatizo la mtu mwingine ambaye yeye Uislamu sio mapenzi yake. Wewe ukawa ni mtu mwema, unaogopa ya dhambi, unayakataza makosa, unahimiza watu kufanya mema. Ukifanya hivyo unakuwa unaharibu mambo ya wengine waliokufuru. Kwa hiyo kuna watu wamekufuru wenyewe, halafu hawataki na hii imani ishikwe na watu wengine. Hawa ndo amewasema Allah katika hiyo aya ya kwanza, adalla a'malahum, watu kama hawa matendo yao wanayofanya duniani yanapotea bure, hayatakuwa na haki ya kulipwa siku ya malipo. Ni viumbe wa Allah na midomoni pengine watakuwa wanamtaja Allah, wanamjua Allah, wanataja siku ya malipo, lakini hawaendani na muongozo alioutaka Allah, na wanawazuia wanaotaka huo muongozo wasiutekeleze. Aya pili ikasema, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu min rabbihim. Vielelezo vya kwamba mtu akitaka ajisikie kapatia na amali zake ziwe zinakubaliwa ndo viko kwenye hiyo aya ya pili. Kwanza wawe na imani thabiti wao wenyewe, halafu imani yao ithibiti kwenye matendo, maisha yao yawe yanatafsiri imani yao moyoni. Amanu wa amilu salihati, waamini na imani yao ithibitishwe na matendo yao. Halafu wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wayaamini aliyoteremshiwa Muhammad, kwa sababu kuna watu wanasema wana dini kama ahlul kitabi, wana dini, wanakubali kitabu chao kilichoteremshwa kwao kabla ya Qur'ani, na wanamkubali mtume wao aliyekuja kabla ya Muhammad, lakini Muhammad hawamtambui na Qur'ani yake hawaikubali. Sasa sharti ya huyu mumin anayetenda mema lazima ayaamini aliyoteremshiwa Muhammad vyovyote atakavyokuwa. Kwa hiyo watu wa kitabu wanalazimika kuukubali utume wa Muhammad na wanalazimika kuhukumiana kwa mujibu wa Qur'ani. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na hichi alichoteremshiwa Muhammad ambacho ni Qur'ani ni haki kutoka kwa Mola wao, lazima waamini hivyo. Kwa hiyo hili la watu waliokuwa wako sawa, waliopatia, lina vigezo vimewekwa. Waamini halafu watekeleze kwa vitendo walichokiamini, wayakubali aliyoteremshiwa Muhammad na wakiri kuwa ni haki iliyotoka kwa Mola wao. Watakaokubali sharti hizi, Allah anasema kaffara anhum sayiatihim, hawa ndiyo Allah atakaowasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao ya kwenye maisha ya muda ya duniani na kwenye maisha ya milele ya akhera. Kuna kitu kingine hapa tunajifunza ndugu zangu katika imani. Hawa wa aya ya kwanza ni watu wana akili timamu na inawezekana wanakiri uwepo wa Allah. Kwa nini Allah akasema adalla a'malahum, na yapoteza bure matendo yao? Inaashiria hawa watu wanamkubali Allah, wanakubali kuna siku ya malipo na kuna mambo mengine mema wanafanya yanayostahiki yalipwe. Kwa nini Allah akasema sitowalipa, yatapotea mafao ya amali zao? Na hawa wa pili nao Walioamini na wanatenda na wanamkubali Muhammad na alichoteremshiwa Muhammad, wanajua ni haki kutoka kwa Mola wao. Kwa nini aya ikasema kafara anhum sayiatihim, hawa nitawasamehe makosa yao? Ina maana nao kumbe wana makosa, wanakosea kama hawa wa kwanza. Hawa anasema hatowapokea, hawa wa pili anasema atawasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, na awatengenezee mambo yao. Sasa akili ya mtu inaweza ikajiuliza, Allah anapendelea au anabagua au kuna wengine katika viumbe wake kawachukia tu? Hapana, hajawachukia. Aya ya tatu ndio itatoa tafsiri ya huu mushkeli atakaoupata mtu kwa kusoma hizo aya mbili. Kwa nini Allah kahukumu hivi? Hawa sitowasamehe na matendo mema walofanya sitoyakubali. Hawa wanakosea, lakini nitawasamehe makosa yao na niwatengenezee mambo yao. Kwa nini iwe hivyo? Tafsiri ni aya ya tatu. Allah akasema dhalika bi anna alladhina kafaru. Haya ni maamuzi ya Allah, hayana makosa, kwa sababu hawa waliokufuru ittabau albatil, wanaishi duniani muda wote wanaoishi wanafuata batili. Batili ni kinyume cha haki. Hata kama unafanya mahesabu shuleni, umefundishwa formula ya kutatua au kusolve hisabu hii, ukikosea formula huwezi kupata jawabu. Kwa hiyo na hawa wameletewa formula ya maisha, wameambiwa yanayotakiwa na yasiyotakiwa, faida yao na hasara yao, yote yaliyotoka katika mpango wa Allah wameyakataa. Wanafata mambo tofauti na makubaliano au ridhaa ya Allah, kwa sababu walichofata, muongozo waliofuata ni batil. Kwenye batili utakalolifanya lolote haliwi sawa, halikubaliki. Kwa hiyo waliokufuru na wakafanya sivyo, wamefuata batil, ndio maana amali zao zinakuwa hazina vigezo vya kustahiki kulipwa. Na hawa wa aya ya pili, wa anna alladhina amanu, hawa walioamini wenye kutenda wanaomkubali Muhammad, ittabau lhaqa min rabbihim, hawa wao wamefuata haki. Hasa hawa wako kwenye batili, yatakubaliwa vipi mambo yao yaliyofanywa kwa utaratibu batili? Hawa wako kwenye haki. Kwa hiyo katika haki wamepewa utaratibu, hata kama wamekosea, wa kutubu makosa yao, kuomba msamaha, kurekebisha. Na kama ni waumini wenye kutenda watafanya hivyo, kazi zao zitakubaliwa na makosa yao yatasamehewa. Kadhalika yadhribu Llahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo ambavyo Allah anawapigia watu mfano wao kwenye maisha yao ya hapa. Kama ni muumini, uwe muumini kweli, halafu imani yako ithibiti kwenye matendo ya kila siku. Maisha yako unayoishi ya tafsiri imani iliyoko moyoni. Hapo ndipo utakaponufaika na amali zako unazozifanya. Ayuha likhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sad wal qur'ani dhikr bal alladhina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuwa makini na matumizi ya dakika zetu za maisha ya mpito hapa duniani. Kila dakika unayoishi unao uwezo wa kuitumia kwa faida ukatengeneza thawabu, na kinyume chake, kila dakika inayokupitia kwenye maisha yako unao uwezo wa kuitumia kimakosa na ukapata dhambi. Na hata kama utakuwa wewe ni mtu utakayejiweka huku huko huku huko, ukasema mimi sifanyi makosa, lakini nayo mema nayo yananishinda, siyawezi. Ukakaa dakika zinapita, ukawa unaweka blank, huna thawabu, huna dhambi. Hilo pia ni ishara ya kufeli, kwa sababu tunakokwenda kunahitaji matayarisho, na matayarisho ya huko hufanywa hapa kwenye dakika hizi tunazoishi. Allah amesema katika Suratu Sad kwenye aya zake mbili za kwanza, kaanza kuwapa na sura na harfu ya Sad, Sadi wal Qur'ani dhi dhikri. Ninaiapia harufu ya Sad na ninaiapia Qur'ani yenye mawaidha, yenye ukumbusho kwa watu. Aya za Suratu Muhammad tumeambiwa tuyaamini yaliyoteremshiwa Muhammad, na aliyoteremshiwa Muhammad ni Qur'ani, ndiyo mwongozo wetu katika maisha ya kawaida tunayoishi kila siku. Huijui Qur'ani na unaishi nje ya maelekezo yake, unatumia dakika zako vibaya, na utakwenda siku ya maisha yako yakimalizika, utakwenda kwa Allah ukiwa una hasara. Kaiapia harufu ya Sad na akaiapia Qur'ani yenye mawaidha. Ndani ya Qur'ani ndimo mnamo faida yote na mafanikio ya watu kwenye maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhera. Lakini Allah akasema kwenye aya ifuatayo, bali alladhina kafaru, lakini hawa ambao wanakufuru. Kukufuru ni kukataa. Wapo kati yetu watu hawakubaliani na muumba wao, ndo kukufuru. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, wanaopingana na maamuzi ya Allah, wasiokubaliana na maelekezo ya Mola wao aliyeumba, fi izzatin wa shiqaq, huwa wanaishi kwa kutengeneza nguvu. Wanaona katika dunia hii ni watu wenye maamuzi, wawe watu wenye maamuzi. Izza ni nguvu, nguvu ya maamuzi. Kwa mfano, utaelekezwa akimi sala, simamisha sala. Akili yako inakwambia ujiulize, kwani sala ina faida gani? Mimi nikisimama pale nikainama nikainuka, halafu nikishamaliza hiyo sala ndo nimepata nini? Unalijadili suala la sala kwenye akili yako. Akili yako inakupa jawabu, inakwambia hamna faida yoyote bwana, ni kupotezeana wakati tu. Kwa hiyo wewe unakuwa huna umuhimu nayo, unaiacha. Na Allah amekuambia waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako, familia yako unaowapenda washikamane na sala, na wewe mwenyewe udumu katika maisha yako yote kuienzi sala yako. Na hiyo ni amri ya Allah, Qur'ani imekuelekeza. Wewe mwenyewe hujihimizi na watu wako wala huwahimizi habari ya sala. Kwako wewe unaona haina maana, haina faida. Hichi kitendo kina tafsiri kwamba umekataa, au kwa istilahi ya dini unaambiwa umekufuru. Umeagizwa jambo umelikufuru. Wewe huoni umuhimu wa swala, na kwa yule anayeswali wala hachungi kwamba swala yangu ndiyo au sio, imetengenea, imeharibika. Kama imeharibika nirekebishe vipi? Hiyo kitu hujui, hakina umuhimu kwako. Kwa hiyo wewe unakuwa unafanya mambo kinyume na utaratibu, na thamani ya kazi yako mwisho wa siku inakuwa ndogo. Umefanya jambo, lakini mwisho wa kufanya kwako jambo ulilolifanya linakuwa halina thamani, au liko chini ya kiwango, limepoteza value kwa sababu ya jambo dogo tu. Tatizo ni nini? Umekataa kufuata utaratibu au kwenda kwenye maelekezo kwa sababu wewe unajipa wewe izza, unataka ujifanye azizi.
Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokataa maagizo ya Allah, fi izzatin, mara nyingi wanapenda kuishi katika izza, wawe na authority na power, wawe wana maamuzi wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo Allah kapanga hivi, na we mwenyewe una maamuzi yako. Maamuzi yako ndo unaoyapa credit, yanakuwa yana thamani kuliko maamuzi ya Mola wako. Kukufuru si lazima useme siamini Mungu, wala si lazima useme sikubaliani na Qur'ani. Hapana, kukufuru ni kukataa, ni kwenda kinyume tu na maelekezo na maagizo. Kwa hiyo kinachowafanya watu wakosee au waitwe wamekufuru ni kwamba nafsi zao, akili zao wamezipa bei, wanaziona zina chaji zaidi hata kuweza kupima agizo la Mungu na la kibinadamu. Ye mwenyewe mtu akasema hili la Mungu naona hapa kama kachemsha, hili huku ndo bora zaidi, akafata kitu ambacho hakina faida. Wakati ule anapofanya jambo lisilo na faida, keshaliwacha jambo muhimu lenye faida. Na jengine, baada ya izza wa shiqaqin, mara nyingi mtu kafiri huwa anapenda kutengeneza tofauti, anakuwa ni bingwa wa ku create difference. Kama Allah akataka nipite kulia, mimi naona huko mpenyo huku kushoto, nitapita na nitafanikiwa vile vile. Kwa hiyo unatengeneza kitu msigano. Ulitakiwa ufanye hivi, hujaridhika, umeleta mtindo mwingine mpya, unasema mimi nitafanya hivi na itakuwa iko sawa tu. Sasa huu sio ustaarabu wala sio thamani ya imani ya mumin. Tunatakiwa tuendane na maelekezo yaliyotoka kwa Mola wetu mlezi. Leo tupo duniani, lakini dakika zinahesabika, zikisha unaondoka duniani kwa kifo. Huko tunakokwenda baada ya kufa, kuna mambo yanahitajika, ni muhimu, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama akatuagiza kwa kusema, kawahubiria umma wake wote. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi waumini, jambo lolote ninalokukatazeni liacheni, epukaneni nalo, ndo halifai, ndo halitakiwi hilo. Kwa hiyo usijipe wewe ubingwa wa kusema ulidadavue, kwani lina tatizo gani? Mbona linafanywa na wengi? Mbona kama lina shida hapajatokea dhara lolote? Halina tatizo, tutafanya. Mtume amesema ma nahaitukum anhu, jambo lolote ninalokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo. Mimi ndo nimetumwa nikukatazeni, kwa hiyo komeni. Wama amartukum bihi, na jambo lolote mimi ninalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, liendeni katika utekelezaji wake kadiri ya uwezo wenu. Lililoamrishwa akasema mastata'tum, lakini lililokatazwa halihitaji istitaa. Huwezi kusema hili limekatazwa lakini mie siwezi kuacha. Lililokatazwa lolote mara moja achana nalo. Lililoamrishwa akasema mastata'tum, kwa sababu amri za Allah ni nyingi na nyingine zinategemea uwezo wa mtekelezaji wa amri hiyo, nyingine zinahitaji uwezo wa afya, lakini jambo limekuja ni amri, afya yako hairuhusu kulitekeleza. Amri ni amri, lakini itekeleze kwa kiasi cha uwezo wako. Mengine yanahitaji gharama za mali, kama unaambiwa uende Maka kuhiji, pato lako mwenyewe chejio hakitimii, Maka utakwendaje? Kwa hiyo hili linahitaji istitaa. Hata aya iliyofaradhisha hija imekuja liman istataa ilaihi sabila, aende kuhiji yule mtu anao uwezo wa kushika njia ya kumpeleka huko. Kwa hiyo yaliyoamrishwa ni mengi na mengine yanahitaji mazingira fulani, mengine yanahitaji uwezo wa mali, mengine uwezo wa afya, na mengine uwezo wa wakati. Wakati umebana hauruhusu, lifanye, lakini kwa mujibu wa dakika zinazokukubalia. Maana haitukum anhu, Mtume anasema lolote ninalokukatazeni. Sasa na makatazo mangapi Mtume ametukataza, lakini bado yamo katika maisha yetu tunayafanya wakati yamekatazwa. Mtume amesema fajtanibuhu, achaneni na mambo yote niliyoyakataza. Wama amartukum bihi, Na yale ambayo nimekuamrisheni, fatu minhu mastata'tum, yaendeeni katika utekelezaji wake kwa kadiri ya uwezo wenu. Kila mmoja atekeleze amri ya Allah kwa kiasi cha uwezo wake. Alafu Mtume akatoa sababu ya kutoa maelekezo hayo, akasema fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, waliopelekewa mitume kabla yake yeye Mtume Muhammad, wakapewa vitabu kabla ya Qur'ani, kilichowaangamizisha, mkisikia wameangamizwa watu wa Adi, wa Thamudi, kaumu Nuh, nani, kilichowaangamizisha kathratu masailihim, ni kudadisi dadisi kwao sana. Yale mambo ya Allah wanakaa wakayadadisi, wakatumia akili zao kuyatafakari, halafu wakatoa maamuzi. Hilo kosa moja la kwanza, kudadisi jambo ulilopewa agizo, kama ni amri au katazo. Na baada ya kudadisi, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, wakidadisi kwa kutumia akili zao wanapata resolution ya udadisi wao. Maamuzi wanayoyapata baada ya kutumia akili zao yanakuwa ni tofauti na yale ambayo mitume wameagiza. Kwa hiyo kama unafanya tofauti na mtume, umehitilafiana na mtume. Kwa hiyo hao wa nyuma walikuwa wana dasturi ya kathratul masaili, wanadadisi sana mambo, na wanapodadisi wanapata jawabu za akili zao, wakizitendea kazi jawabu hizo, ikhtilafuhum ila anbiyaihim, kinachozaliwa ni kutofautiana na manabii wao. Nabii kawaelekeza waende huku, wao wanaenda kwengine. Kawaambia fanyeni hivi, wao wanafanya vingine. Ikawa wameasi kumwasi Mola wao na wakamuasi mtume wao, wakakiasi kitabu chao. Ndio maana Allah akawaangamiza. Walioyafanya hayakuwa sawa, japokuwa wenyewe waliyaona sawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu hatutakiwi kufanya hivyo. Hii ndo Qur'ani ilichotuelekeza, ndo hicho. Tunatakiwa tuwe Waislamu kweli na tuishi kwa kuyafanyia kazi maagizo ya Qur'ani. Tulipoamrishwa tukubali kuwa tumeamrishwa sisi, tutekeleze hizo amri. Tulipokatazwa tukubali kuwa sisi ndo tumekatazwa, tuyadhibiti hayo yaliyokatazwa, na halafu tuwe tunaishi katika maisha ya kujipendekeza kwa Mola wetu, kutaka radhi zake. Tukimaliza maisha yetu ya duniani, tukiondoka hapa kwa kifo, tuende kwa Mola wetu hali ya kuwa katuridhia. Hayo ndiyo malengo ya imani, na taa inatusukuma kufanya kwa mujibu wa maagizo. Ayuha alikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minun min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.